Haitujalishi.
Sasa inachukua pointi 3 tayari ashakuacha pointi 2.
Sasa kuniacha pointi 2 maana yake nini?
Sasa ubingwa hizo msimu uliopita.
Kwa hiyo ndio maana nitakosa ubingwa. Yeye mwenyewe kwanza pointi zangu 6 nazo. Huyo unamkabidhi wewe ubingwa, ana pointi 6 za kwangu. Sio kelele zile.
Hatumtaki, hatumtaki, hatumtaki.
Zile kelele zile. Sasa kelele zile sasa na watu mwanamke anadai talaka. Nipe talaka yangu, nipe talaka yangu.
Mzee Chembela.
Wakati wewe bado uko kwa mume pale pale. Umeona unafanya nini? Wanapiga kelele lakini kocha bado yupo Yanga. Achana na wanafiki wale wa Mbeya. Achana nao wale. Wale wa Mbeya wote waachana nao. Kwanza jina lao na mambo yao yanafanana. Wa Mbeya.
Wewe unakataa mashabiki wa Mbeya Mzee Chembela?
Mimi nawakataa wa Mbeya kama ni jina lao wenyewe. Wa Mbeya kama wametumwa basi watulie.
Hauwataki.
Wasituletee umbea wakati jina lao wenyewe. Lakini ubingwa tutachukua sisi. Leo nakwambia mimi niko hapa nyumbani kwangu. Nakwambia bingwa ni Yanga. Unakubali kwanza unakataa nakuuliza? Mbona umeacha mdomo?
Bado mjacheza bana. Bado mjacheza.
Ndio nakwambiaje kama bado hatujacheza basi na hao wengine bado hawajacheza. Mimi nashutumu wazee, mechi ya ngapi?
Wazee. Ya sita.
Ya 6. Kwa nini inakuwa hivi na wazee wako kule? Sasa kuna watu wanavaa jezi wanashutumu mambo, wanavaa jezi ya Yanga. Ulilo ulielewe. Kama ulikuwa ulijui mimi ndo nakwambia.
Mzee Chembela.
Kuna watu wa Simba wanavaa jezi ya Yanga, wanajifanya wao Yanga, wanaongea maneno tofauti. Lakini imekuwaje? Tumeondoka na pointi 1.
Mmepata sare.
Tunashukuru.
Sare uone kama inaenda kupoteza ubingwa.
Kwani sisi hatujawahi kufungwa Mbeya pale afu tukachukua ubingwa?
Sasa hivi wako vizuri, sasa hivi wamesajili.
Babu, Yanga wako fresh. Yanga wako fresh.
Washindani wako sasa hivi wako fresh.
Wako fresh gani? Si Simba kuna timu ile au Azam au Singida.
Azam msikie jana.
Tulia kwanza wakutane Singida na Azam, muone au Azam na Yanga wakutane tuangalie mpira unakuwaje. Wale si wanabahatisha tu wale na mambo yao ya nini ya kimbea mbea.
Msikie.
Subiri aje Dar es Salaam uone kama anataka kufa nyingi yule.
Leo nakuhakikishia pointi 3 leo.
Ndio nakwambiaje? Huyo anahakikisha pointi 3, anahakikisha kwa sababu Mgunda yuko kule na wamemuita kawagomea. Sasa kama anataka kuonyeshana ubingwa basi wataonyeshana. Wakisema hii timu ya nyumbani wacha tuifanye fair, wacha afanye. Umeona? Sisi tena wewe Elis usikie na Ali mjukuu wangu wasikilize, usiwasikilize sana hao wanafiki wanaovaa jezi za Yanga wakati wao Simba. Wao mikia hao. Na kama mtu na wewe anakuambia hivyo kweli mwambie yani walete kadi zao, wanaomkataa kocha walete kadi zao wote klabuni.
Kwa hiyo mnataka kadi.
Uone.
Mnataka mashabiki wote walete kadi pale.
Waone ndio Yanga. Piga kelele na kwa aje Yanga wakati uichangii bwana. Wewe si mnafiki tu.
Sasa mtu ana kadi yake.
Ndio nakwambiaje? Wewe nakwambiaje? Ukitaka kuhakikisha hawa wana CCM si utoe kadi. Sasa hawa wanapiga kelele. Wanapiga kelele za nini?
Wale sio Yanga.
Sio Yanga wale Simba nakwambia, mimi nakwambia. Unielewi? Kama unielewi utanielewa tu. Nasema hivi, wao wataki hicho, wasitaki hicho. Lakini mimi nasema kocha abaki pale, na namwambia Elis, kocha tuwe naye, tumpe muda kama tulivyowapa muda wengine.
Mpe tena muda.
Kama tulivyowapa muda watu wengine.
Muda na kati wenzenu wanakusanya pointi 3.
Wenze nani unafikiri nani ana zaidi ya ile nani? Zaidi ya kupoteza pale sisi tunapoteza.
Hapo nakutana bado nakutana na Azam.
Mimi nakwambiaje? Nisikize kwanza nikwambie. Watu hawaelewi. Information ya Yanga mpira chini. Kwenye uwanja ule huwezi kuweka mpira chini hata siku moja. Umeona? Hiyo nakuhakikishia. Sasa wewe nitafute mimi baada ya mechi zingine zinazokuja.
Mzee Chembela, Mzee Chembela.
Ndio nakwambia nitafute mimi, sina kwambiaga. Nitafute mimi. Zinachezwa Dar es Salaam au labda zitakuwa timu iko chini ya mikono ya watu wa Dar es Salaam. Basi wewe tulia uangalie.
Kwa wazee wa Mbeya pale wameshiwa, wamefeli.
Wameshindwa, wamefeli, wanaona aibu. Mechi ya 6 kwao pale pale. Wanashindwa nini? Mpaka tuwasaidie sisi.
Ila Mzee Chembela chupu chupu jana.
Ndio hivyo nilivyokuambia.
Msimu huu au msimu jana?
Msimu huu huyo huyo kocha unamwambia mbovu huyo.
Kocha sasalia kweli?
Ndio nakwambia kama akiondoka akija mwingine sawa, lakini nakwambia bingwa ni Yanga.
Mbona kama Mzee Chembela unamkataa unamleta unamkataa unamleta?
Mimi nataka apewe muda. Mimi nataka apewe muda. Muda, apewe muda kwanza. Apewe muda. Ndio ninachotaka mimi, apewe muda. Sio mtu unamfukuza hivi hivi tu. Hata kazini kule kuna siku 90 za majaribio. Kishindwa basi unaambia hapa kazi hamna na uajiriwi.
Bana Mzee Chembela, kuna taarifa inatembea ndani ya mitandao ya kijamii kumhusisha kocha Nabi kutimba Tanzania kwa mara nyingine, na wengi wakaipiga sababu ya kocha wa Young Africans kutimka muda wowote na Nabi kukaribishwa ndani, lakini klabu ya Wekundu wa Msimbazi ndio imemnyemelea kocha huyo Bado anazagaa zagaa hapa katikati, huenda akaenda upande wa pili. Utakubali kocha Nabi aende upande wa pili alafu kocha bado yupo?
Nasema hivi, nisikilize ninachokwambia. Maneno mitaani ndio ilivyo, hasa wakati wa mtihani. Umeona mtihani umevuja, siji mara hivi, mara hivi, lakini serikali wenyewe mtihani umeweka sawa. Nabi kuja Tanzania sio mara ya kwanza. Kwanza nikwambie, sio mara ya kwanza. Kisha kuja kaondoka, kisha kuja kaondoka. Sasa kama anarudi Yanga tutamuona, kama anakwenda Simba tutamuona.
Mzee Chembela, mbona umekuwa mnyonge hapo? Umesikia Nabi
Kwani Nabi si tumemwacha sisi?
mmemwacha au mmeshindwana?
Sisi tumeshindwana. Sasa unakujaje tena kulamba mikono yako wakati tayari ushaitia kwenye maji?
Kwa nyinyi mlimwacha hela mlishindwana?
Ndio unakujaje kumlamba mikono yako, unalamba mikono yako wakati ushaingiza mkono kwenye maji kunawa? Unalamba utapata utamu gani pale? Hamna utamu utakaopata. Umeona? Kwa hiyo Nabi kama anarudi Yanga, sawa, mwache arudi. Tutampokea. Na kama yule mtoto ataondolewa, sawa, waliomleta ndio watakayemuondoa. Kwani katimuliwa jana?
Si bado za ndani nasikia hizo.
Yupo kaondoka.
Bado Yanga hajathibitisha kama kaondoka.
Kwanza yupo. Kwa hiyo ulimsikiza Ally Kamwe aliporudiwa alisema nini?
Kwa alisema kwamba tumewasikia mashabiki tumewasikia mashabiki wanachokiongea na wanachokitaka.
Wanachokiongea.
Kwa hiyo wao watalifanyia kazi kwa uongozi.
Kama aondoke au asiondoke. Unajua?
Ile mashabiki wanamtaka aondoke.
Sasa shabiki unamtaka uondoke kivipi? Si utoe sababu.
Sasa hamtaki kocha.
Sababu timu inacheza mpira ambao wao hawaridhiki nao, kiwango wanachokitaka wao Yanga ikionyeshe, wataka waoneshe kiwango kikubwa zaidi, lakini inaonekana Yanga inacheza kiwango kidogo, inawatia mashaka.
Wanashinda.
Hata kuja kukutana na timu kubwa kama za klabu bingwa wanaweza kukosa matokeo, kwa sababu kiwango chao kama kucheza na Mbeya City ndio wanacheza namna ile. Je, wakija kukutana na timu kubwa huko za klabu bingwa, je, itaweza kupata matokeo? Ndio sababu wanataka viongozi wa Yanga wafanye mabadiliko mapema kabla hawajaingia kwenye kukutana na timu kubwa za klabu bingwa.
Babu, unaangalia mipira ya duniani?
Naangalia ndio
Unaangalia timu kubwa zinapigwa na timu gani?
Timu ndogo.
timu ndogo
Sasa tuambieje?
na mabadiliko yanafanywa,
Tuambieje sasa? Wanabadilisha makocha?
mabadiliko yanafanywa kwa muda.
Wanabadilisha makocha?
Uzalendo tatizo.
Sikiliza, sisi wa Tanzania na wa Afrika, sisi letu ni ushindi tu, na hiyo haipo duniani. Mfalme wa mpira anakwambiaje? Mpira ni magoli, sio mpira ni show game. Unapiga show game alafu upate magoli, unafanya nini? Mpira ni magoli.
Sasa ndio wanataka mashabiki.
Pele amesema, Pele ndo mfalme wa mpira duniani, dunia nzima. Anakwambia mpira ni magoli.
Sasa wanachotaka mashabiki
Sasa magoli hawapati kukosa.
hapati.
Kwani unafikiri wewe anasema mpira magoli alipokuwa Brazil, unafikiri Brazil walikuwa wanapata kila siku magoli? Brazil ni timu kubwa katika dunia, si ndio? Alipigwa goli ngapi na Ujerumani?
Ujerumani nani?
7. Unakubali unakataa?
Nakubali.
Kwa nini alifungwa 7 na ndio mfalme wa mpira duniani?
Mzee Chembela, mashabiki wenzenu lakini.
Wamechukua kikombe, kachukua kikombe nini yule? Kachukua kikombe nini Rwanda? Kachukua kikombe Tanzania. Kashinda mashindano ya kimataifa. Mbona hatujawasikia? Hatumtaki kocha, hatumtaki kocha, hatumtaki. Wale wa Mbeya, jina ni lao, wanafiki wakubwa wale. Achana nao wale babu, watakuharibia akili yako kichwani. Mimi kule Mbeya kuna mshabiki wangu mmoja na naongea hivi ili mradi kwamba akifungua aone na awaambie wale wazee wa Mbeya wanafiki, wawaache wale watoto wa 2000 wafanye kazi. Si tukienda pale wafanye kazi, wasituletee umbea wa maneno hapa. Mbona huko tumeshinda mara ngapi? Wao walikuwa waangalii mpira.
Kumbe mlikuwa Mzee Chembela, kumbe mlikuwa mwakabidhi wazee wa Mbeya kazi hiyo.
Mbona hawajapiga kelele hatumtaki kocha? Wenda azimu wale bwana, achana nao bwana, hawawezi lolote wale. Hawana lolote, washamba tu wale. Mimi nawaambia kabisa wale washamba tu.
Watu wa Mbeya hao.
Wewe wageni wamekuja nyumbani kwako unasema kaja kupigwa, unasemaje? Nani analaumiwa? Si unalaumiwa wewe?
Lakini Yanga alikosa nafasi nyingi za magoli.
Umempokeaje mgeni? Wamepiga hawajapiga?
Sasa watu wana kagoli.
Sasa wanataka goli vipi? Kwani yule alokaa pale mnyama? Sikatengenezwa naye na watu wake? Upo au upo? Uliwahi kuona mpira fulani wewe yule Kamara?
Mpira umetoka, yeye akauona haujatoka, kauchukua kaurudisha ndani, watu wakapiga. Unasemaje? Wale washenzi tu, achana nao bwana. Usinifanye nikasema maneno mabovu. Uliuona ule mpira au kuona?
Niliona mzee Chembela.
Wazee wamekaa wakafanya kazi. Mtoto yule kaona mpira ule uko bado uko ndani, kenda kauchukua nje kaurudisha ndani. Watu wamepiga goli, wenyewe wamejifunga. Tunataka namna hii. Sio kocha hatumtaki, kocha hatumtaki. Watuletea mambo ya kitoto hapa sisi.
Kwani Mbeya tu mpaka Dar es Salaam nasikia kuna baadhi ya mashabiki hawamtaki kocha.
Nasemaje? Mashabiki wa Dar es Salaam ni Simba hao. Mashabiki wa Dar es Salaam hao Simba.
Wanasema hamtaki kocha.
Wanavaa jezi ya Yanga siku hizi wacheza mashabiki wa Simba. Mimi ndo nakufahamisha. Wanavaa jezi ya Yanga, wanaongea maneno mabovu ili mradi waonekane mashabiki wa Yanga wanaongea maneno mabovu. Tena Elis nakwambia, usishangae ukaonaona watu wamevaa jezi za Yanga wakasema hawa ni wanachama wa Yanga, hawamtaki kocha. Watu wa Simba washafua mfumo, wananunua jezi huku na huku, wanavaa alafu wanamshtumu kocha. Kwa hiyo akili kichwani mwako.
Lakini wale wa kwanza hatumtaki kocha walikuwa wamevua mpaka nguo wale.
Sasa kuvua nguo si uendazimu? Si ndio nakwambia mashabiki wa 2000 au Simba? Wewe mtu mwenye akili yako unavua nguo ya nini?
Kwa wale mashabiki wa Simba tena, sio mashabiki wa sasa hamtaki kocha, hamtaki.
Unavua nguo ya nini? Brother, wewe nikikuvalisha jezi ya Yanga ukivaa, watu watakwambiaje?
Mi Yanga.
Watakwambia?
Mi Yanga.
Wakati wewe sio Yanga. Hii nembo ndio inasumbua.
So njoo tuzungumze yale ya kimichezo Idaa Sport ki hapa naenda kuzungumza yale ya kimichezo. Niko na mzee wangu, mzee wangu ashapiga uzo wake mkali kwa kweli unang'aa. Mzee wangu mzee Chembela nipo naye siku ya leo kwenda kuyazungumza yale ya kimichezo. Kwa ndio kutazama jana ligi kuu Tanzania bara imerindima, klabu ya Young Africans pale Mbeya kwa mara ya tano mfululizo ikitoa sare dhidi ya Mbeya City, kikosi cha Young Africans. Wengi mashabiki wengi wakamtaka kocha aache timu yao kama mzee Chembela shabiki wa klabu ya Young Africans. Kwanza mzee, pole kwa sare ya jana.
Mimi nasema asante, lakini ni jambo la kawaida. Ni jambo la kawaida.
Jambo la kawaida kwenye mbio za ubingwa.
Sare sio kwenye mbio za ubingwa. Kwenye michezo ya mpira hilo ni jambo la kawaida. Haijalishi kwamba huu ubingwa au sio ubingwa, lakini sare ni jambo la kawaida. Ushindi ni jambo la kawaida. Kwa hiyo nashukuru umenipa pole, safi.
Umepokea kwa kutaka moyo
Ni kwa kutakabari kabisa, safi, nashukuru. Tumetoa draw kweli, sasa nikatae?
Na umekubali na umekubali sare.
Imekubalika isikubalike vipi? Na wakati dakika 90 zimeisha. Utakataa? Kama wewe ungekataa.
Kutokana na mwenendo wa timu yako sasa.
Usitangaze mwenendo wa timu. Unajua mimi kuna watu wengi sana mimi na wakrashi watu wa mpira. Kwa sababu gani? Hiki kitu kimewekwa kwa watu 22 wanakuwa uwanja mmoja na kila mtu anahitaji. Alafu isitoshe draw, ushindi ni jambo la kawaida ndani ya dakika 90. Umeona? Kufungwa ni jambo la kawaida vile vile. Sasa wewe unasema inaarisha nini? Nini? Unasema inaarisha nini? Unajua kuna watu wanapiga kelele, oh, kocha aondoke, kocha hatumtaki, lakini hawarudi nyuma. Hawarudi nyuma. Return back, rudi nyuma. Angalia story ya nyuma ikoje. Au makocha waliopita washatoa draw pale. Na kupigwa tumepigwa pale. Sasa yeye huyu bwana mdogo itakuwa jambo la ajabu kwake. Tena uwanja haukuwa vile mbengele mbengele. Uwanja ulikuwa mzuri, safi, lakini tumedraw. Kwa hao Mbeya City. Ni mara ya sita wamesema. Sasa hizi mara tano alikuwa nazo nani?
Sio mkienda pale mtoi.
Ndio sasa discuss sisi. Kwa nini tunaenda pale sisi tunatoa draw kila siku na tukicheza sehemu nyingine tunashinda? Hapo wanatakiwa wazee wa klabu wakae watafakari nini tatizo.
Wengi wanaenda pale wanasema tatizo ni kocha.
Hakuna
Kocha ondoke.
hiyo ni lazima niseme sijui kitu gani. Kwa sababu kocha toka ameingia pale ni mara yake ya kwanza kutoa draw jana. Mechi zote ameshinda na amechukua vikombe.
Sasa jana siliona mashabiki pale Mbeya City.
Anasemaje? Mechi ameshinda na amechukua vikombe. Wao watangaze wanachotaka nini?
Hamtaki.
Au humtaki tu mwanamke hujui kwamba anatoka na makosa gani?
Sio maneno yangu mimi.
Wazee wake watakuuliza, we huyu humtaki kwa sababu gani?
Mm.